Ateba.
Ateba anaonekana kila akiongea sasa hivi anaitaka dabi. Kupania sana huku kwa Ateba panaweza pakazaa matunda ama panaweza pasizae matunda. Kitaalamu imekaaje kwa mtu kama striker kuonekana anaitaka sana mechi hii ya dabi?
Na nafikiri unajua kwa mchezaji mkubwa mwenye potential kubwa na akiwa ameanza kwenye ligi amefanya vizuri na mpaka sasa hivi tunaona ana mwendelezo mzuri. Ukiwa unaongea maneno kama hayo, kwanza yanakutengenezea wewe mwenyewe confidence ya kuelekea mchezo. Unajua siku zote hauwezi ukawa mchezaji mzuri lakini ukawa unajikatisha tamaa wewe kama wewe, yaani kwamba unaulizwa kwamba utawafunga Yanga au mi kuwafunga Yanga siwezi, au sijui kitakachotokea. Yaani mchezaji mzuri
unakosa majibu kwenye jukumu lako.
Yes. Kwa hiyo mchezaji kuongea namna hii kwanza mimi inanifikirisha mara mbili. Cha kwanza anaongea kwa juhudi ambazo atakuwa anafanya kwenye uwanja wa mazoezi. Hicho ndo ambacho kitakuwa kinaniogopesha mimi kwamba yale ambayo anakuwa anaongea, je, kule mazoezini huwa anafanyia mazoezi ili kwenye mechi aje adeliver kile ambacho anakisema au yanatoka tu mdomoni, lakini ukifika kwenye eneo la mazoezi Vitendo zero.
vitendo zero.
Kwa hiyo kwa mimi actually yeye kama mchezaji ni jukumu lake kusema hivyo na ni jukumu lake kutenda kwenye kila mchezo ambao anacheza, anatakiwa kuweza kuisaidia timu yake kupata potential ya matokeo. Kwa hiyo obviously inawezekana kile ambacho anakisema akakifanya kwenye mchezo au inawezekana asikifanye. Na watu wasifikirie kwamba asipokifanya kwamba ni mchezaji mbaya.
Ndio.
Unajua michezo mikubwa kama ile ya dabi, obvious kwamba inakuwa na system zake za kucheza, lakini pia inakuwa ina aina ya ukabaji wake. Kuna wale wachezaji ambao wanaweza wakawa wanaonekana walikuwa kwenye michezo mingine wana viwango vizuri, lakini wakafanyiwa marking kubwa kwenye mchezo ule, wakashindwa kuweza kumlisha yeye kama ni striker, kwamba yeye ni striker lakini anahitaji huduma ili aweze kufanikisha huduma yake ya kuweza kufunga pale mbele. Hawezi kuniambia kwamba Ateba yeye ni striker afu potential yake umkute kwamba muda wote anakuja kuchukua mipira katikati, alafu eneo la mwisho anawafanya kina Baka wanaweza kuwa wako free kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Kwa hiyo kile kinaweza kikawa kinawanyima wenyewe kutimiza lengo lao. Kwa hiyo kwa mimi kwa kile ambacho amekisema naweza kuondoka nacho kama inamtengenezea yeye alert nzuri kuelekea kwenye mchezo ambao anaenda kucheza. Akitimiza ni jambo la kwanza, lakini pia kuto kutimiza litakuwa ni jambo la pili.
Okay, bana, ligi ya Championship nayo iliendelea. Michezo jana ilipigwa Oktoba 11. Ilipigwa mchezo kati ya
Ateba, I remember last time you told us you want to score 25 goals in this season and this league. You have now 2 goals in 3 games. So how do you see for the next game, can you score the 23 games? 23 goals.
I won't.
You won't?
Yes, I tell you, all is in football is possible. I see in the media the last MVP score 20 goals in the season. But if you score 20 goals in season, it's possible to score 25. And if it's possible, you need to work to realize that. And for me, it's possible. For me, it's possible, and it's my mind. I want to score, and I work to score. And the next game, I'll give my 100% to score 1 goal, 2 goals to win this game. But all is my motivation.
You have already played 3 games in league. How can you explain Tanzania League?
Good, not easy, but good. Tanzania League have a good player. It's not easy to score, but if I score 2 goals in 3 games, it's possible to score 25 goals in 30 games. It's possible. It's possible for me.
Last game you draw versus Coastal Union. The next game is Derby. We know you didn't play Derby before. So what's your ambition for the Derby?
My ambition for the Derby is to win.
First to win because Simba won this 3 point to take the first place in the Tanzania League, and if I score, it's good for the team and for me. But first, I want to win this game. Me and my teammate, we want to win. The coaches tell us to stay focused, very focused, concentrate to play this game, because this tournament, this game is one of the tournament of the Tanzania League. If you want to win Tanzania League, you need to win this game again Yanga. In Zanzibar, we win Azam, a big team of the Tanzania League, is good. But now we play against Yanga. The Yanga win Tanzania League next season, and now Simba want to win. And if you want to win, you need to win this game against Yanga. Now we are very, very, very focused to prepare this game.